Na kwa kuwa Kristu amekuwa haki yetu, basi tunayo matumaini. Hatuna sababu ya kuhangaika kama walivyofanya Wayahudi wa kale, wakijiuliza maana ya mateso, maana ya kifo na kadhalika. Lakini ili tuweze kustahili kuwa wenye haki pamoja na Kristo, basi tunapaswa kuishi kama Kristo anavyotaka. Tunapaswa kumfuata Kristo kikamilifu na kiaminifu, hivyo kwamba tuweze kufika mahali tuseme kama Paulo, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Katika somo la Injili, Bwana Yesu akitufundisha ametamka utashi wake kwa ajili yetu. Anataka tuwe pamoja naye, yaani tushinde pamoja naye, tushinde dhambi, tushinde mauti, tushinde uovu wowote ule, ili tutukuzwe pamoja naye. Na hilo linawezekana, lakini litawezekana tu endapo tutamwishia Kristo, tutamfuata Kristo, tutamshuhudia kwa uaminifu, tutamshuhudia kwa haki, tutamshuhudia kwa uadilifu. Hilo ndugu zangu, tunaitwa kulifanya, lakini sio kwa nguvu yetu. Tunaweza kulitekeleza hilo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyeahidiwa na tuliyezawadiwa na Kristo. Kwa hiyo kama kwa nguvu ya Roho tumezaliwa upya, basi tujiaminishe kwake, tuishi kama anavyotaka, tumtumikie Mungu.